Shalom Tanzania, Shalom 255, mtazamaji wa Habari Maalum TV kupitia Live on Live, kipindi ambacho ndio sehemu pekee ambayo unaweza kujipatia burudani mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. E to the E imapo kama ilivyo tamaduni ya kuzungumza na waimbaji na watu tofauti tofauti katika industry hii ya Injili kwa hapa Tanzania. Leo nimepata nafasi ya kuzungumza na mtumishi wa Mungu ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kwa hapa nyumbani Tanzania. Namzungumzia Dr. Sam Mahene ambaye yeye tuko naye kuanzia mwanzo mpaka tamati ya Gospel Update kwa siku hii leo, akizungumza mengi ambayo pengine wanatamani kuyafahamu kutoka kwake, lakini pia na huduma ya utumishi ndani yake Mungu ameiweka kwa namna gani na anaifanya ama kuitumia kwa namna gani. Dr. Sam Mahene, habari yako bwana?
Salama kabisa.
Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana mtazamaji wa Habari Maalum TV ambaye anakutazama kwa wakati huu hapa na hamfahamu Sam Mahene ni nani, lakini je, pengine Sam Mahene kuwepo kwake hapa yupo kwa ajili ya kitu gani? Hebu walau ujitambulishe na ueleze zima ya wewe kuja mahali hapa.
Yes, ninashukuru sana kwa nafasi hii ambayo Mungu ametupa ya kukutana mimi na wewe. Kwa majina naitwa Samuel John Mahene, kwa maana ya majina ambayo nilipewa na wazazi wangu. Lakini majina ambayo ninayatumia kwa huduma ninatumia kama kifupisho cha majina yangu kwa maana ya Sam Mahene. Yes, haya ni majina ambayo nayatumia pia kwenye akaunti zangu zote ambazo unaweza ukanipata huko. Tuko hapa kwa ajili ya kutambulisha au kuwapa habari njema kuhusu project au wimbo ambao nategemea kuutoa siku ya Ijumaa. Wimbo unaitwa Unabaki Kuwa Mungu. Unabaki Kuwa Mungu ni wimbo ambao nimemshirikisha mtumishi wa Mungu Godfrey Steven, na kuanzia kesho saa 8 mchana utapatikana YouTube na utapatikana kwenye digital platform zote ambazo zinapatikana katika mitandao ya kijamii.
Na mtazamaji, kama ulivyosikia kwa kina juu ya kile ambacho amekitambulisha mtumishi wa Mungu Dr. Sam Mahene ambaye yupo hapa kwa ajili ya dhima moja tu ya kutambulisha wimbo mpya kabisa ambao ameufanya ama tuita collaboration kwa kimombo, ambayo kazi hiyo ameifanya mtumishi wa Mungu Godfrey Steven, ni mojawapo ya watumishi wa Mungu ambao wanaifanya kazi ya Mungu hasa katika nyanja ya uimbaji vyema kabisa. Sam Mahene, kwako siri ama chanzo cha uimbaji kwako ulikigundua kwa muda gani, lakini pia namna ambavyo ulianza huduma yako ni kwenye mazingira namna gani? Walau tueleze kwa ufupi sana.
Well, nimekuwa katika familia ya kitumishi kwa maana ya wazee wangu na familia yangu kwa ujumla. Yes, babangu ni mchungaji. So kuimba nimeanza tangu najifahamu. Yes, tangu niko Sunday school ya kwaya ya watoto, then kwaya ya rika la juu zaidi kidogo, then nikajiunga na kwaya ya kanisa. Aha, then nikajiunga na praise team tangu kipindi hicho. Nakaa Mwanza. Yes, nyumbani kwetu ni Mwanza. Nimekulia pale kanisa la EAGT Bugando kama tuko tunalifahamu. So kwa kujibu swali lako kwamba nimeanza lini kuimba, nimeanza kuimba muda mrefu. Nimeanza kuimba muda mrefu kwa maana ya kwaya na kwa maana ya praise team au praise and worship pia. Yeah. Lakini kwa uimbaji binafsi sasa ambao ni mimi mwenyewe hii ni project yangu ya kwanza.
Project
Yangu ya kwanza. Yes, ya kwanza kuimba mimi binafsi bila kuwa na I mean, kwa maana sio praise team wala sio kwaya.
ndio ujumuisho wa timu ya aina yoyote.
Yes, mimi mwenyewe kusimama kama mimi kama Sam. Yeah, hii ni project yangu ya kwanza, wimbo wangu wa kwanza kutoa kwa video.
Sawa. Umezungumzia juu ya wimbo wako wa kwanza kutoka video, lakini ambacho nimefurahia katika maelezo yako ni juu ya wewe kwamba ulishatumika katika kwaya pia. Utofauti uliopo hasa katika uimbaji kwa namna ya kutumika ndani ya timu kama kwaya, lakini na hicho ambacho nakifanya kwako kama mwimbaji binafsi, kwako unaona utofauti wa aina gani? Unaweza kutuelezea walau ka utofauti kalioko ndani yake ni kitu gani?
Tofauti iliyopo ya kuwa kwenye kwaya na kuwa binafsi, ukiwa binafsi unahitaji kuwa serious zaidi, unahitaji muda zaidi wa kumtafuta Mungu ili aweze kukupa ujumbe. Unahitaji muda binafsi wa kufanya mazoezi wa kutosha zaidi ukikompea na kwenye kwaya. Unajua unapokuwa unaimba kwenye kwaya, let's say uko sauti ya tatu, Mko wengi, labda mko wanne watano, si ndio?
Ukiwa mmoja wapo.
Lakini uko peke yako, which means ni lazima unaonekana wewe kama wewe. Umeona, hicho ni cha kwanza. Lakini kitu kingine, unahitaji time zaidi ya kukaa na Mungu zaidi. Yes, kwa maana uongeze muda wako wa maombi, uongeze muda zaidi wa kusoma neno na kumwelewa Mungu vizuri, ili uweze kupata message za kupresent kwa watu. Yes.
Sawa. Umetueleza kwamba ili uweze kupresent message inahitaji muda wako zaidi ama kujitoa zaidi, ikiwa ni tofauti mojawapo ya uimbaji wa chini ya kwaya ama mjumuisho wa kwaya ama timu na ukiwa binafsi. Sawa. Lakini tunaona kwamba hii ni huduma ya uimbaji, lakini wengi wao hudai kwamba ni wito ama baadhi ya watu husema kwamba ni wito. Kwako unaona kuimba kwako ama kwa sehemu ya utumishi wa Mungu kwa njia ya uimbaji kwako ni wito, na unaweza kutuelezea kwamba unawezaje kutambua kwamba huu ni wito na hicho ambacho anakifanya wengine kina utofauti na wito? Hebu tuelezee walau kwa uchache, wito ni wa namna gani?
Utatambua kwamba ni wito. Unajua wito ni kitu ambacho unacho moyoni na kinakusukuma kufanya, yani kinakulazimisha kufanya. Mimi naweza nikaamua okay, sasa hivi nimeacha kwaya, nimeacha kuimba, naamua tu kuwa mshirika wa kawaida, nakuja kanisani, nakaa nyuma, natoa sadaka, nasikiza neno, naondoka. Sawa sawa. Lakini kati ya kitu ambacho mimi siwezi, yani kukaa mwezi, miezi miwili sijasimama madhabahuni, kitu ambacho siwezi.
Akiwezekana.
Yani hata nikihama kanisa, nikisema kwamba naacha kuimba kabisa, naenda kanisa lingine labda naanza fresh. Nikifika pale nikikaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, kuna kitu moyoni kinanihukumu. Sawa? Yani kuna kitu moyoni kinanihukumu, sehemu yako inatakiwa iwe pale. Sawa? Yani najiona kabisa nina deni pamoja na wale ambao wanahudumu pale madhabahuni. Umeona? Kwa hiyo wito ni ule msukumo wa ndani wa kumtumikia Mungu regardless na mazingira ambayo yapo.
Okay.
Umeelewa? Yani sio kwamba kuna interest nyingine binafsi, lakini kuna kitu ambacho kinakusukuma wewe, simama, mtumikie Mungu. Na huna option nyingine zaidi ya kufanya hicho kitu.
Hakuna option nyingine zaidi ya kufanya kitu.
Yeah, kwamba lazima ufanye.
Sawa, lakini natamani kufahamu kwamba umetuelezea kwamba hii ni project yako ya kwanza. Tofauti na kazi hii, pengine hapo awali umeshawahi kufanya kazi na ni kazi ya aina gani? Pengine ni audio production ama yenyewe ilikuwa ni kwenye mfumo wa video production?
Niliposema kwamba hii ni project ya kwanza, namaanisha kwamba ambayo nimeitoa full kwa maana ya audio na video. Yes, lakini kabla ya hapo nimewahi kurekodi audios kipindi cha nyuma sana, zaidi ya miaka 5 au 6, lakini sikuwahi kuzitoa. Ukiingia kwenye akaunti yangu ya YouTube, kuna wimbo ambao nilirekodi zaidi ya miaka 6 iliyopita. Unaitwa Shukrani, ambao nimeshaweka kule kwa mfumo wa audio, yes, au video lyrics. Lakini pia mwaka mpya huu nikatoa wimbo special kwa ajili ya mwaka mpya tu.
Mwaka jana.
Huu mwaka mpya huu unaitwa Asante Mungu.
Mwaka mpya. Okay.
Yes, ulikuwa ni wimbo ambao nilipata ujumbe wake kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kile ambacho ametufanyia kwa miaka iliyopita, lakini pia kumwamini kwa kile ambacho anakwenda kukifanya
Mwaka huu.
kwa mwaka huu. Yeah. Lakini sasa kwa project au kwa maana ya wimbo ambao ni video full ni huu hapa unaitwa Unabaki Kuwa Mungu, ambao nimeimba na mtumishi wa Mungu Godfrey.
Kwa kwanza pongezi kwako na hongera sana, lakini nafahamu kwamba huduma za uimbaji katika kuihubirisha ama kuipeleka injili huwa zina changamoto zake. Kwako ni changamoto za aina gani ambazo umeshawahi kukutana nazo hasa katika kile ambacho umekifanya mpaka kufikia sasa ili kuweza kuwa Sam na kutuletea kazi mpya hii na mtumishi wa Mungu Godfrey Steven? Ni changamoto za namna gani ambazo umeshawahi kukutana nazo hasa katika mazingira yako ya utumishi na huduma kwa ujumla?
Asante, asante kwa swali zuri. Changamoto ya kwanza kubwa ambayo mimi nimeiface na pengine labda pia waimbaji wengine wanaipata ni financial support. Unajua kazi ya Mungu inahitaji fedha. Sawa?
Kazi ya Mungu inahitaji fedha ili iweze kwenda. Sawa? Ehe, yani of course tuna medias nyingi ambazo zina support kazi ya Mungu, lakini still hata ukipeleka lazima kuna charges. Si ndio? Lakini pia ukitaka kufanya video au wimbo wenye quality nzuri, video yenye quality nzuri ambayo mbali na kubariki pia mtu itamvutia pia kuiangalia, you need money. Yeah, kwa hiyo changamoto kubwa ambayo ipo mtu unaiface hasa kwa yule ambaye labda huna management, unasimama wewe kama wewe, ni changamoto ya fedha. Yes, lakini bado tunaendelea kumwomba Mungu na kumwamini kwamba ataendelea kufungua milango as long as hii kazi ni ya kwake. Yeah, hii kazi ni ya kwake. Tunaendelea kuomba kwa ajili ya kibali, tunaomba kwa ajili ya financial breakthrough. Kwa hiyo tunaamini kwamba pamoja na hata kama njia kwa sasa hauoni mwanga mzuri, lakini tunaamini kwamba huko mbele Mungu ameandaa kitu kikubwa na tutafanya vitu vikubwa. Yes.
Sawa, umeongelea engo nzima ya mazingira ambayo unafanyia kazi, lakini pia na walau kwa kugusia juu ya changamoto. Tunatamani kufahamu juu ya swala la wewe kwamba uko unafanya hii huduma, uko chini ya management, lakini pia kama hauko chini ya management, je, maono na matarajio yako pengine akitokea mtu, mdau, wadau, kampuni, taasisi inatamani kufanya kazi na Dr. Sam Mahene, je, hali ikoje? Walau tuanzie kwenye kuwa chini ya management. Uko chini ya management?
Hapana, siko chini ya management. Kila kitu nafanya mwenyewe.
Okay.
Yes, nafanya mwenyewe kila kitu. Na kujibu swali la pili kwamba ikitokea management au vipi nitafanyaje? Unajua hata kama management itakuja au mtu ataamua kufund kazi ambayo naifanya, isiwe kwa mfumo wa kunipangia kwamba fanya hiki hiki, fanya hiki, unaelewa? Yani mimi nina huduma ambayo Mungu amenipa na maono ambayo Mungu amenipa. Umenielewa? Aha, kwamba kuna ujumbe, mimi ninaimba wimbo kutokana na ujumbe ambao nimeupata, aidha baada ya maombi au kutokana na situation ambayo nimepita. Sawa? So napata ujumbe out of that. Umenielewa? Sasa ziko management ambazo zinakudirect aina ya nyimbo za kutunga. Sawa? Ili utengeneze faida kwa management, kwa sababu wale wanakuja kwa ajili ya kufanya biashara na wewe. Umeelewa? So management ya mfumo huu kwangu mimi sitakuwa tayari ya kunidirect, yes, ya kunidirect kwamba wewe tunga nyimbo sasa hivi ni muda wa sikukuu, tunga wimbo wa hivi, sasa hivi tunga wimbo wa burudani, sasa hivi tunga wimbo wa hivi. Hapana. Yes, lakini niko tayari kupokea partners na mtu yoyote au ni management ambayo tunakaa chini, nina share maono yangu ambayo Mungu amenipa mimi ninayo. Then wote tunatembea kwenye njia ile ambayo natakiwa kutembea. Yani kwa maana mimi nitatoa wimbo kwa maelekezo ambayo ninayo ya Roho Mtakatifu tutatoa. Then tunakubaliana, tuna align kwenye hiyo njia. Hivyo niko tayari kabisa kupokea na nitamshukuru Mungu kwa ajili yake.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji, kama ambavyo namsikia Dr. Sam Mahene huyu ambaye tupo naye kwenye exclusive interview moja kwa moja kutokea Habari Maalum TV kupitia Live on Live, na mimi ni E to the E Imapo, ambaye una mengi ambayo unatamani kuyafahamu kutoka kwake, basi ni sehemu ni hii tu pekee ambayo unapata kuyasikia mengi akieleza kupitia Habari Maalum TV. Dr. Sam Mahene. Sawa, swali la jingine kwako ni juu ya tunaona waimbaji wengi hasa katika hii new generation tuliokuwa nao for this time, tukiacha ile karne ya kina Jangala Som, mtumishi wa Mungu Charles, lakini pia na wengine wengi wa miaka ya hapo nyuma kina Chidi Mule. Yeah. Tunazungumzia juu ya utumishi huu ambao tunaona sasa kuna baadhi ya watu wakipendelea kazi katika mfumo wa live recording. Kwako hili likoje?
Live recording ni praise and worship. Ni praise and worship. Unajua ukiwa mwimbaji lazima ujue hasa una fit kwenye eneo gani. Unanielewa? Lazima ujue una fit kwenye eneo gani. Ninaamini sio kila mtu aliitwa kuwa worshiper, hata kama unaimba. Sawa?
Ninaamini sio kila mtu aliitwa kuwa worshiper. Kuna mwingine alipewa karama ya kuimba ili atumie kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Mwingine alipewa karama ya kuimba kwa ajili ya kutia watu moyo katika kanisa. Sawa? Kuna mwingine alipewa karama ili atumie kuhubiri injili kupitia kuimba. Naelewa? Lakini kuna mwingine amepewa hiyo karama ya kuimba kwa ajili ya kuongoza watu wengine madhabahuni, kwa maana ya praise and worship leaders. Unaelewa? Kwa hiyo sio kitu kibaya kufanya live au kufanya hizo, I mean, live recording, as long as ni wito ambao unaamini kwamba Mungu ameniita kufanya hiki kitu. Umenielewa? Kila kitu unaweza ukafanya, lakini amini kwamba ukifanya specific kile ambacho Mungu amekupa maelekezo kufanya au kile ambacho Mungu amekuumbia kufanya, utafanikiwa.
Shukrani sana mtumishi wa Mungu Dr. Sam Mahene. Mimi nazidi kupata madini hata kutoka kwako juu ya swala zima la utumishi wa Mungu, lakini natamani kufahamu na mtazamaji pia afahamu kwako juu ya nini sasa mipango na mikakati mara baada ya kukamilisha hii kazi ya mtumishi wa Mungu ambayo umeifanya na Godfrey Steven ambayo tunaisubiria kwa hamu kubwa. Nini mipango na mikakati juu ya kukamilika kwa kazi hii, lakini pia maisha baada ya hapo?
Well, tunamwamini Mungu kwamba baada ya huu wimbo kutoka utafikia lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia kwenye maisha ya watu, kama ujumbe ulivyo kwamba unabaki kuwa Mungu. Ukiusikiliza ujumbe vizuri kwa ndani, unajieleza vizuri sana. Yes. Lakini baada ya kutoa huu wimbo, baadaye kwa neema ya Mungu tutatoa nyimbo zingine. Tutatoa nyimbo zingine ambazo bado zipo kwenye maandalizi pia. Audios baadhi zimekamilika. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, lakini tunamwamini Mungu pia kwa ajili ya video na baadaye muda ukifika tutakurejea tena, tutakupatia. Lakini kuna kazi zingine nzuri ambazo zinakuja pia.
Sawa, mimi kabla sijapiga hatua la kuhama hapo, ni natamani pia tumpatie nafasi mtazamaji juu ya kusikia walau kwa uchache akapela ambayo uliichapa pale ndani, nyimbo ambayo umefanya na mtumishi wa Mungu Godfrey Steven na inaitwa
Unabaki kuwa Mungu.
Unabaki Kuwa Mungu. Tupate akapela.
Kuna wakati maisha yanavunja moyo, unahisi kama Mungu hayupo. Oh, yanakatisha tamaa, unahisi Mungu ana upendeleo. Mbona nimefunga sana na kuomba ila bado matatizo yangu yako pale pale, na kuna mengine ya umiza moyo wangu, nahisi kukata tamaa. Ndiyo ninajua ni wazia mema, naomba msaada uje haraka, na wala sio kama na kulazimisha, no. Najua unajibu kwa wakati, ila safarini kuna mengi Bwana, tena Baba yatatanisha moyo, unabaki kuwa Mungu. Yeah.
Mimi natamani kusikia ikiendelea, lakini sasa kulingana na mazingira ambayo umeona kwamba inatutosha, umeishia kwenye Utabaki Kuwa Mungu. Wimbo ni inaonekana una baraka zake ndani yake. Natamani kusikia atmosphere ilikuwaje kipindi ambacho mnafanya recording kati yako wewe na mtumishi wa Mungu Godfrey Steven. Mambo yalikuwaje pale studio?
Yes, kwanza nashukuru hiyo neema niliyoipata ya kufanya na Godfrey. Unajua historia nzima ya wimbo. Labda ningeanza nyuma kidogo kwenye historia ya wimbo jinsi nilivyoupata. Wimbo niliupata, kuna mambo ambayo nilikuwa nayapitia na mengine ambayo niliyapitia kipindi cha nyuma. Yes, mimi nyimbo zangu nyingi huwa napata from experience au kwa wakati ambao nasoma neno au nipo kwenye maombi. So kuna situations ambazo nilikuwa nimezivuka, Mungu alikuwa amenipa neema ya kuvuka, na zingine nilikuwa hapo kwenye hizo situation. Then nipo kwenye maombi, sina la kusema, yani sina la kuongea, yani moyo umejaa huzuni, yani as if Mungu kama ana upendeleo fulani hivi na baadhi ya watu, kwa sababu mambo yangu naona kama hayaendi. Mambo yangu kama hayaendi.
So nipo kwenye kinanda, napiga kinanda, sina la kuongea, sina la kuomba mbele za Mungu. Then nikapata hayo maneno kwamba kuna wakati maisha yanavunja moyo, yanakatisha tamaa, unahisi kama Mungu ana upendeleo, si ndio? Mbona ninafunga, mbona ninaomba, lakini bado matatizo, shida bado ziko pale pale.
Why always me?
Yes, umeona? Kuna watu kanisani ukienda unakuta amekuja juzi, kesho anashuhudia pale madhabahuni, si ndio? Mwingine anakuja sui anashuhudia kesho, lakini why me? Why nina fast, nafanya kila kitu, natoa sadaka, nafanya kila kitu, lakini mambo yangu mbona bado hayaendi, si ndio? Lakini kwenye hali hiyo nikakumbuka neno la Mungu inasema kwamba ninayajua mawazo ambayo ninawazia ninyi ni mawazo mema, kuwapa tumaini, si ndio? Yes, like, kwa hiyo pale nikasema ila ninajua kwamba unajibu kwa wakati.
Unajibu?
Unajibu kwa wakati. Ninaomba basi msaada huu uje haraka, lakini sio kama nakulazimisha, no. Maana wewe unajibu kwa wakati wako. Lakini pamoja na yote, pamoja na kila situation ambayo tunapita, unabaki kuwa Mungu.
Okay.
Always, yani hubadiliki, kwa sababu mimi nipo kwenye mazingira gani, still wewe ni Mungu. Hata kwa yale ambayo niliwahi kuvuka kipindi cha nyuma, wewe ndio ulinivusha. Hata kwenye hapa nilipo nitavuka. So nilipata hiyo message nikapata picha kwamba okay, kuna watu wengine wengi ambao wanapitia kwenye situation ambayo nipo kama mimi. Yani mimi nilipo, kuna watu wengine pia wapo kwenye hali ya kukata tamaa, kuvunjika moyo, kutoenda kanisani kabisa, kutoenda ibadani, kuvunjika moyo, hata hataki kumsikiza kuhusu Mungu, kuhusu Yesu, hataki kabisa kusikia kuhusu habari za Mungu, kwa sababu anahisi Mungu ana upendeleo kwa baadhi ya watu.
Mwingine yeye haonekani.
Umeona eh? Yeah, so nikapata hayo maneno nikayaandika, then nikaenda kwa producer Sindwani. Mimi wanaandika maneno lakini pia natunga na mziki mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikaenda pale na melody na kila kitu, nikampa Sindwani akasikiliza, lakini nikamwambia Sindwani, verse ya pili natamani kuimba na Godfrey. Sawa. Ila Godfrey nimemcheki kabla, lakini nikashindwana naye.
Mambo yakawa hayakuwa
Akawa haeleweki vizuri, unajua mtu mkubwa sana. Basi kwa kweli namshukuru Mungu kwamba nilipata neema sana na kibali kwa Sindwani. Kwa sababu Sindwani alishika tu simu pale. Okay? Akampigia Godfrey pale pale. Godfrey alikuwa yuko Mtwara kwenye huduma, Mtwara Iringa. Akamwambia, sasa bwana Godfrey, kuna mtumishi hapa, mdogo kakaangu, ana wimbo wake anataka kushirikisha. Umeona? Godfrey akasema haina shida.
ndio.
Lini? Umeona? Tukapanga siku ya kufanya kazi. Basi kwa jambo likaisha smooth. Mimi hiyo siku nikafanya sehemu yangu nikamaliza. Then baada kama ya wiki nikapigiwa simu, njoo bwana Godfrey amesharudi. Kwa nikaenda pale studio, tukakutana na Godfrey kwa mara ya kwanza, akasikiza wimbo pale pale, mtumishi wa Mungu amebarikiwa sana. Pale pale akaingiza sauti.
Okay.
Yeah, wimbo ukatoka.
Ikaishia pale pale.
Yes, na kuna vitu vingine ambavyo aliviongeza, oh, hatari. Kama kuna ile sehemu ila safarini kuna mengi Bwana, hiyo sehemu aliitunga yeye pale pale studio, na tukaona hey, hii sehemu ni nzuri. Yaani kitu hiki kimetoka mbinguni kabisa hiki.
Na ndo kinaenda.
Hiki kitu kimetoka kwenye kiti cha enzi hiki.
Ni kazi ya Roho Mtakatifu.
Yeah, tukabadilisha na mimi nikakirudia kwenye sehemu yangu na nikakiweka kule. Ya, kwa mwisho wa siku kazi ikaenda vizuri. Namshukuru Mungu, Godfrey ni mtu humble, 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 humble sana. Mtu fulani mnyenyekevu sana. Yaani mtu mkubwa, lakini ukiwa kwenye pale kwenye kazi anakusikiliza, anashauri. Yes, kila siku kama anauliza kazi inatoka lini, lini tunafanya shooting. Akaja kwenye shooting ya kusumbua, yani mambo yakaenda vizuri sana. Yeah.
Hiki ni kiashiria kwamba pengine kuna uwezekano nyimbo ikaenda viral kupita maelezo.
Kwa neema ya Mungu tunaamini hivyo.
Sawa, mtazamaji, ni mtumishi wa Mungu huyo Dr. Sam Mahene. Kama unavyosikia juu ya kile ambacho anatueleza ni juu ya surprise kubwa ya wimbo mpya ambao unatajwa kuachiwa siku ya kesho. Wimbo unakwenda kwa jina la Unabaki Kuwa Mungu. Amefanya mtumishi wa Ijumaa, siku ya Ijumaa ya tarehe 21 ya mwezi huu Januari.
Ambako tunatarajia tarehe 19 ambako tunatarajia kupokea kazi hiyo mpya kutoka kwa mtumishi wa Mungu Dr. Sam Mahene, na hapa tupo kwenye story naye ama exclusive interview ya live on live kupitia Gospel Update, na kumbuka kwamba huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mimi nina imani kwamba unapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii, si ndio? Mitandao ya kijamii unapatikanaje?
Yeah, ninapatikana kwenye mitandao ya kijamii nikianza na Instagram natumia jina la Dr. Sam Mahene. Dr. ya DR ile initial Dr. Sam underscore Mahene, Dr. Sam underscore Mahene. Facebook napatikana kwa Dr. Sam Mahene Facebook. TikTok napatikana kwa Dr. Sam Mahene pia, alafu mitandao mingine yote Boomplay, Spotify, Deezer, iTunes, iPhone napatikana kwa Dr. Sam Mahene. Okay. Mi nafanya kazi kokote. Yes, nafanya kazi kokote. As long as Mungu amenipa kibali na ruhusa ya kwenda, nafanya kazi kokote ambapo nitaitwa kufanya kazi. Na namba zangu za simu napatikana ziko pale kwenye bio yangu, lakini pia nitazitaja hapa ni 0757 Voda hiyo 631999. Narudia 0757 631999. Au unaweza ukanicheck DM kwenye mitandao hiyo ya kijamii ambayo nimekutajia.
Sawa, natamani useme neno la mwisho walau kwa mtazamaji ili uweze kumalizia, lakini uweze kumwaga pia, maana ndio unaondoka hapa, lakini unaenda kutuandalia ujio wa kazi mpya mtumishi wa Mungu Dr. Sam Mahene pamoja na Godfrey Steven.
Yes, kwa wewe ambaye unanisikiliza, ninakuomba na ninakusii ingia kwenye page yangu ya Dr. Sam Mahene Instagram, ni follow. Lakini pia ingia kwenye account yangu ya YouTube. YouTube account natumia Dr. Sam Mahene, hivyo hivyo Dr. DR, pote ni DR, Dr. Sam Mahene. Subscribe pale ili uweze kupata kazi nyingi ambazo naendelea kuzitoa, lakini pia subscribe kwenye mitandao yangu mingine ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata kazi hizo. Lakini pia cha msingi sana ninakusii support yako kwa maana ya maombi, support yako kwa maana ya kushare na kusambaza habari njema ile ambayo tunaifanya ili tuweze kukua na kufikia watu wengi kwa kile ambacho Mungu ametupa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninakuomba sana. Ni follow, lakini pia share kwa wengine na Mungu atakubariki sana.
Wimbo unaitwaje?
Wimbo unaitwa Unabaki Kuwa Mungu. Sam Mahene nimemshirikisha Godfrey, ambao utatoka siku ya Ijumaa tarehe 19 mwezi wa kwanza 2024.
Mimi nakushukuru sana Dr. Sam Mahene, lakini mimi nina imani kwamba mimi na wewe tunafahamiana, lakini mtazamaji naye ameongezeka ama imeongezeka namba ya watu ambao wanakufahamu kupitia Habari Maalum TV kwenye live on live kwa wakati hapa, si ndio? Sawa, barikiwe sana mtazamaji ambaye ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka kufikia hapa, nikiwa na mtumishi wa Mungu huyu mwimbaji nyimbo za Injili kutokea hapa Tanzania, ni Dr. Sam Mahene ambaye anatuletea kazi mpya ambayo amemshirikisha mtumishi wa Mungu Godfrey Steven. Wimbo unakwenda kwa jina la Unabaki Kuwa Mungu, na wimbo huu ametujulisha kwamba kuanzia siku ya Ijumaa utakuwa unapatikana katika ukurasa wake wa YouTube. Pale ukitembelea utaweza kujionea undani, lakini pia na baraka ambazo ameziachilia mtumishi wa Mungu Dr. Sam Mahene akimshirikisha mtumishi wa Mungu Godfrey Steven. Mimi naitwa E to the E, Imapo Habari Maalum TV kwenye Live on Live.